Naam, hii ni Real Media. Tuko hapa tunazungumzia mchezo wa mpira miguu. Tutakwenda kuzungumza na shabiki lialia, shabiki maarufu MZEE wa UTOPOLO. Atatuambia ni kuhusiana na Dar es Salaam Afrika. Na sasa kama unavyojua Dar es Salaam Afrika sasa imeenda nje kwa ajili ya kucheza na klabu ya Al Hilal Omdurman. Atazungumzia uzito wa mchezo huu, lakini pia atatueleza nafasi ya Dar es Salaam Afrika kuweza kusonga mbele katika hatua hii ya robo fainali. Karibu sana bana.
Kwa majina naitwa Mashaka Kapingo, rais wa heke wote Tanzania, semaji la kafla kutegemea jeshi la mtu mmoja, shabiki nguli na mwanachama aliyekuwa hawa wa Yanga. Kwa hiyo sisi ukituona kwanza kwenye vipanza kama hivi au kwenye media kama hizi, ujue kabisa Dar es Salaam Yanga Africans tuna jambo letu. Na jambo lenyewe kesho Yanga dhidi ya Al Hilal. Tuna kumbukumbu nzuri kwenye mechi ya Al Hilal dhidi yetu. Tulivyocheza Benjamin Mkapa walitupiga chuma mbili. Sasa kesho ni mechi ya kisasi. Lakini usasa wenyewe sio ngumi, hapana. Tunakwenda kuonyeshana kwenye pichi, hadhi ya kwenye pichi ya wachezaji. Kwanza watoto wa Ibenge aka Al Hilal washukuru siku ile alitukuta timu ikiwa ina kocha mpya, tumetoka kumfukuza kocha yule Gamondi. Ndo mechi yake ya kwanza Ramovic anaichukua timu mikononi mwa Gamondi, ndo mechi yake ya kwanza inachezwa Benjamin Mkapa. Mwisho siku akachukua pointi tatu, tukasafiri tukamfuata MC Alger naye katupiga. Tuliposhuka kwa TP Mazembe tukatoa sare. Lakini wanakwambia ukiwa unaendelea kula mtoli, wanakwambia minyama minyama utaikuta chini, na kweli tukapitia mazingira magumu, tukapitia kwenye tanuri la moto. Tulipokuja kuchomoka kwenye tanuri la moto, Pila Gamondi, Pila Ramovic kutoka kule Ujerumani akaja na kauli mbiu kwamba gusa chia twende kwao, na kama mtu tumemalizana naye gusa chia twende tukamkande mtu. Tukaanza kuwatembezea kichapo, tulianza na wale nani Waha, tukawatembezea kichapo mpaka ule mchezaji ambaye alikuwa amefungwa Dube kaondoka na mpira, akapendekeza mwingine, akaja timu kutoka na wale nani wale wajerajera kala nne, tukasafiri tukaenda Dodoma kala nne, tukaja tukacheza na Fonte kala tano, tukaenda kwenye mechi za kimataifa TP Mazembe, ambao upande wa pili wanaijua shughuli ya TP Mazembe. Tangia dunia hii iumbwe hawajai kushinda kwa TP Mazembe. Sisi ndo wababe wa TP Mazembe.
Kina nani hajawahi kushinda?
Kala tatu.
Kina nani?
Watoto wa Mudi wenye nguo nyekundu hawajai kushinda kwa TP Mazembe. Tangia wenye nguo nyekundu wale ambao unaona kama mechi imekuwa hali bidhaa hawachelewi kurusha viti kaka.
Tutamwita kina nani tutamudi?
Kwa hiyo ile timu sasa hivi hata kama unaenda uwanjani lazima ujihami na element ya bodaboda.
Lakini kupitia kwa afisa habari wa klabu yako Dar es Salaam Afrika Ally Kamwe, yeye alisema kwamba katika mchezo wa dhidi ya TP Mazembe baada ya makundi kutolewa, alisema kwamba wao watashinda mchezo wote nje ndani. Yaani maana yake atamfunga Mazembe kule Kongo na atamfunga hapa kwa Mkapa. Lakini badala yake ameweza kushinda mchezo mmoja tu na kutoa sare mchezo mwingine. Unazungumziaje sasa hivi?
Na ndio maana wakati naanza nimesema huyu Ramovic ametoka kuipokea timu mikononi mwa Gamondi. Kumbuka Gamondi aliipokea timu ikiwa mikononi mwa Nabi, akapita na upepo wa Nabi. Na ndio maana ukiangalia mechi zile za mwanzo mwanzo zile za Gamondi zile zote kashinda 5-5 5-5 5-5. Sasa msimu huu 2020 huu 2024 5 ulioanza hapa huu. Mechi za kwanza tumeanza dhidi na nani wale wa haya kule. 2-2-1 kama sio 2-1 2-0 kule. Tukaja na Ken Gold 1-0. Tukaja na KMC ambao wakati anaipokea mikono nani Gamondi anaipokea timu kwa Nabi, tulikuwa tunashinda goli 5 1-0. Vitimu vingine vingine hivi vyote 1-1 1-1 mpaka tukaanza kufungwa fungwa na wale nani, tukaja kupoteza dhidi ya Azam FC wa wafunga madishi, tukaja tukapoteza na wale nani wale Tabora wale nani wale Tabora ndo hao hao. Tukaja tukapoteza. Baada ya hapo ndo uongozi wa Yanga ukamuita Gamondi kwamba njoo tujadiliane mwenendo wa timu, hatuuelewi elewi mpaka sasa hivi tushapoteza michezo miwili na sasa hivi tunakwenda kwenye mechi husika, mechi ya kimataifa. Gamondi kwa sababu alikuwa ameshajaa kiburi, anajiona tayari yeye ameshaota mapembe ndani ya Yanga, akawa hataki kuitikia wito wa mabosi wake. Na hata siku ya pili benchi la ufundi wamemuita makao makuu waje wajadiliane mwenendo wa klabu kuelekea mechi ya kimataifa dhidi ya Al Hilal. Mwisho wa siku alikaidi, uongozi wa Yanga ukafanya maamuzi magumu, ukamfukuza kazi yule Gamondi, ndio kisa cha kuondoka. Na mpaka watu wakasema Yanga wamepoteza michezo miwili wamefukuza Gamondi. Tukasema Yanga haijamfukuza Gamondi kutokana na kufungwa michezo miwili, huyu kafukuzwa kutokana na kashajiona yeye ni mkubwa kuliko Yanga, na ndio maana uongozi wa Yanga ukafanya maamuzi magumu ukamkuta. Na ndio maana alipokuja huyu sasa, uzuri wa huyu kinachonipa jeuri kwamba ameipokea timu ikiwa na changamoto, imetoka kupoteza michezo miwili kwenye ligi, na yeye mwenyewe alivyoipokea mikononi mwa Gamondi, yeye mwenyewe kwanza alianza kula kichapo kwanza. Tumekula kichapo dhidi ya Al Hilal, yani mechi yake ya kwanza mechi ya kimataifa tumekula kichapo 2-1 dhidi ya Al Hilal.
Tumekwenda kwa MCL tukala kichapo tena kule. Changamoto hizo moja. Kama una kumbukumbu mpaka mashabiki wa Yanga wengine aliandamanaga, alienda Salamanda nani kule, Posta kule. Wakawa wanamhitaji nani? Arudi nani yule? Gamondi, arudi Gamondi. Tumesafiri tumekwenda kwa TP Mazembe, tukaenda tukambulia sare, watu wakapanza sauti sana. Lakini kocha huyu tukamwambia jamani, huyu tuna matumaini. Unajua duniani unavoanza kwa vipigo kama vile, kwanza wewe mwenyewe inakujenga. Mwisho wa siku kweli Ramovic akajenga timu mpaka sasa hivi, baada ya kuanza kutoa ile kauli ya kwamba gusa achia twende kwao, mimi nimeona mpaka sasa hivi walioonja joto ya jiwe ya Ramovic ni wengi kweli kweli, na ndio maana mpaka sasa hivi mimi nina uhakika mechi ya kesho tunashinda.
Mpinzani wenu kwa maana kwamba kwenye kundi lenu yeye USM Alger jana amepata ushindi mwembamba, lakini muhimu pointi 3 alipata kwa kumfunga TP Mazembe bao 1-0 na kufanya sasa amekuwa amekusanya alama 8.
Kibonde.
Sasa nini tafsiri ya ushindi huu? Manake Dar es Salaam Afrika akishinda kesho atakuwa na alama 7, bado ataendelea kuwa nafasi ya 3 katika msimamo wa kundi.
Kwanza umekutana na mzee wa takwimu, mzee wa kupiga hesabu. Kuna kalkutenga ipo kwenye simu, maana kuna wapuuzi wachache wanatucheka sisi, anakwambia mpaka sasa hivi tuna pointi 4, wao na pointi 9, anakwambia anakwenda si robo finali. Sasa robo finali si ya kuelekea wapi? Unajua duniani hapa lazima uishi kimahesabu, na mimi mwenyewe nipo na hesabu zangu hapa. Sasa tunakwenda tunaanza kwetu sisi, si ndio hivyo bwana? Tunaanza kwetu sisi maana sasa hivi watoto wa Mudi wanatupigia kelele, wanakuambia kalkuleta sisi za madukani sisi zinaisha kwa sababu sisi tunapiga mahesabu. Sisi tunakwenda kimahesabu na kweli tunakwenda kimahesabu. Sasa napiga hesabu zangu afu nawapigia na wao. Watu wamesema wamefuzu na pointi zao 9.
Haya.
Sasa niwaambie kuna timu ilikuwa na pointi 15 na ikuingia robo finali ilitolewa. Nini pointi 9? Naanza kwangu. Mimi kesho nashuka dimbani na kwenda kukutana na Al Hilal, si ndio hivyo bwana? Al Hilal ana pointi zake 10, si ndio hivyo bwana? Mimi na pointi 4, sawa eh?
Ndio.
Sasa napiga hesabu zangu kwamba nakutana na Ibenge ana pointi zake 10, mimi na pointi 4. Yule Msialija ana pointi zake 8, si ndio hivyo bwana?
8.
Ananizidi pointi 4 sasa. Na Al Hilal namkunguta kesho, nakuwa na pointi zangu 7. Yeye anabakia na pointi zake ngapi? 10 zile zile, si ndio hivyo bwana?
10.
Sasa vita inabaki ya mimi na MC Alger mwenye pointi ngapi? 8. TP Mazembe ana pointi zake ngapi?
Mwenye 8.
2.
2.
Kwenye mechi za mwisho TP Mazembe atamfuata Al Hilal, mimi nitakuwepo na MC Alger Benjamin Mkapa.
Ndio.
Sasa wale wataenda kumalizana, akishinda mechi hiyo nani Al Hilal dhidi ya TP Mazembe, ina maana atafikisha pointi 13. Huyo kafuzu, tunamtoa huyo. Sasa vita inabakia mimi na MC Alger mwenye pointi 8, point MC Alger ana pointi 4, mimi na pointi 8.
Hebu tupigie mahesabu.
Yeye ana 8, mimi na 4. Sasa nakutana Benjamin Mkapa, mimi na pointi 7, nimetoka kuzifuna kwa nani? Kwa Al Hilal.
Kwa Al Hilal.
Na kwenda na mbutu hapo kwa Mkapa hapo. Nakuwa na pointi zangu 10. Kwa hiyo mimi nakwenda kufuzu robo finali nikiwa na pointi zangu 10, wale MC Alger na wagudua na pointi zao 8, wao TP Mazembe na pointi zao 2 nje Al Hilal. Mimi na Al Hilal nani wale Al Hilal. Al Hilal anakwenda kufuzu akiwa na pointi zake 13, mimi nikiwa na pointi zangu